Sisi wana Singida tuna deni kwa Rais Samia. Pelekee salamu zetu, mwambie tuna shauku kubwa sana kumlipa deni hili, na deni hili tutalilipa mwakani 2024. Tutaanza kulipa installment ya kwanza na installment ya pili tutamaliza mwaka 2025. Wana Singida wanamuelewa sana Mama Samia. Kazi zilizofanyika mkoani Singida, najua Mwigulu amejaribu kuzisema sana hapa, amezisema zingine kwa kutumia lugha ya Kinyiramba, lakini mimi kuna zingine hakuzisema, mimi nitazisema. Singida tuna vijiji mkoa mzima 441. Ndugu mgeni rasmi, katika vijiji 441, vijiji 341 vina umeme leo, na vijiji vilivyobaki 100 wakandarasi wako kazini. Hapa Iramba wana vijiji 70. Vijiji ambavyo havina umeme ni 5. Na tunakoelekea by mwaka kesho, sisi kila kijiji chetu kitakuwa na umeme. Na yote haya yamefanyika kwa ustadi mkubwa, kwa kazi nzuri ya Rais Samia. Lakini sio hiyo tu, kwenye maji tuna vijiji 441. Miradi yote inayoendelea vijijini ya maji, 66% kuna maji, 85% mjini wana maji. Lakini kuna miradi inaendelea leo, nina hakika tunapofika mwaka 2025 80% ya maji vijijini yatakuwa yamefika, 100% ya maji mjini mkoani Singida tutakuwa tumemaliza. Yote haya yanafanyika wakati huu wa serikali ya awamu ya sita. Lakini sio umeme na maji, simu vijijini. Sasa hivi maeneo mengi yana simu, lakini pia na vijiji vingine vinaenda kupelekewa mtandao wa simu. Sio hiyo tu, kilimo, tuna miradi 12 ya mabonde mkoa mzima wa Singida ambayo yote iko kwenye stage mbalimbali, na mradi wa kwanza tumeufungua juzi, mkandarasi ameingia kazini kule Mkalama kwenye kule eneo la msingi kwa bilioni 34. Kwa fedha zinazokuja kwenye kilimo ni nyingi sana. Hili la mbolea muwe na hakika, maelekezo ya Wizara ya Kilimo yameshatoka. Sasa hivi baada tunapofika kuanzia tarehe 20 kila wilaya mbolea zitakuwa. Mwaka huu ni wahakikishieni watu wa Singida, hakuna kijiji ambacho mbolea haitofika. Hii kazi nimeianza na nitakwenda mwenyewe. Maafisa kilimo safari hii siwaachii. Kazi nitaisimamia mimi na madisi wangu kuhakikisha mbolea imefika, kuhakikisha mbegu zimefika, ili watu msipate sababu. Nataka safari hii tuongeze uzalishaji. Miradi iliyotekelezwa ya barabara, tumejengewa daraja Sibiti mita 82 kwa bilioni 32, nyie mnalifahamu. Tumejengewa daraja la msingi mita 100 kwa bilioni 11.9. Barabara za Itigi kilomita 10 kwa bilioni 8.6 zinajengwa. Lakini ndugu mgeni rasmi, leo hii tumekuja kushuhudia barabara yetu ya Sabasaba, yani Singida Sepuka-Ndago mpaka Kizaga 77.6 kilomita. Fedha iliyotolewa kujenga barabara hii, ndugu wananchi, ni bilioni 88. Barabara yetu inayotoka Itigi ikielekea safari ya kwenda Mbeya kilomita 56 tumetengewa bilioni 60, ndugu mgeni rasmi. Barabara yetu inayotoka Iguguno Nduguti Gumanga mpaka Chemchem kilomita 89 nayo inaenda kujengwa. Barabara Singida Ilongero.
Kilomita 389 kwetu ikiwa ni asilimia 70, kilomita 78 nayo inajengwa. Barabara ya Handeni, Kiberashi, Chemba kwa Mtoro, Kinyamshindo kwetu ni kilomita 49 itajengwa, lakini barabara yote ni kilomita 490. Barabara ya Mkiwa Itigi Nolanga mpaka Ruangwa ndio hiyo tumeanza kilomita 56, na najua mwakani utatuwekea fedha ili tuendelee kwenda huko Ruangwa. Lakini pia ndugu mgeni rasmi, mimi ni mbele ya wananchi hawa nikupongeze sana. Kwa miaka miwili ya Rais Samia, TANROADS wameleta fedha za kumaintain barabara zetu kwa shilingi bilioni 34 ambazo ni fedha nyingi sana. Lakini pia kwa upande wa Singida, kwa miaka hii miwili kwenye barabara, Rais Samia ameleta bilioni 210. Ni fedha nyingi sana. Lakini pia tunaanza utaratibu kuifanyia stadi barabara ya Magereza, Mtunduru, Mgungia, Iyumbu tukielekea Tabora. Nimeamua nizitaje barabara zote, na leo nataka mbele yako mgeni rasmi niwaombe wenzangu Mwigulu, Kitila Mkumbo, wabunge wote wa Singida, lakini pia na mainjinia wangu wawili, director wa maintenance wa TANROADS nadhani yuko hapa nimemuona, na director wa barabara kuu nimemuona, pamoja na bwana Besta. Barabara hizi nilizozitaja tujengeni, sisi kazi yetu tuzalishe, twende kwenye masoko. Tumezoea wanasema kilimo nyanda za juu kusini. Mimi nataka kuwa challenge mwaka huu. Nataka Singida iingie kwenye ramani ya wazalishaji wa nchi hii, kwa sababu watu wa Singida wana nguvu, wana uwezo na tunayo ardhi kubwa. Nataka izalishe vya kutosha. Niwaombe wenzangu tujengee hizi barabara. Lakini pia tunataka tuhakikishe Singida tunaipa mafuta ya kula nchi hii. Mwaka jana tulilima ekari 681,000. Mwaka huu na wenzangu tumekubaliana tunataka tuongeze eneo la kulima tufike angalau ekari milioni 1 ili mafuta ya sunflower yatoke hapa Singida. Na tukimaliza mpango wetu huo wa umwagiliaji, ndugu mgeni rasmi, niwahakikishieni vitunguu vyote vya nchi hii vitatoka Singida, alizeti itatoka Singida, ufuta utatoka Singida, dengu itatoka Singida, pamba itatoka Singida, korosho itatoka Singida, mpunga utatoka Singida, mahindi yatatoka Singida. Tumejipanga kama mkoa. Lakini pia nakumbushwa na kuku watatoka Singida, ingawaje kuku tayari wanatoka Singida. Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, sisi kama mkoa, ndio maana mwanzoni nilianza kusema tuna deni kwa Rais Samia. Rais huyu anafanya kazi kubwa sana. Na mimi na maneno yangu huwa nasema hivi, Samia amehakikisha na anaweza na ameprove kwamba wanawake wana uwezo kuliko sisi wakina baba. Bajeti ya Wizara ya Kilimo juzi 2020 ilikuwa bilioni 200, leo ni trilioni 1. Waziri umesema TARURA ilikuwa bilioni 200, leo ni trilioni 1. Na mkoa wetu wa Singida TARURA tulikuwa tunapewa bilioni hizo 2, leo tumefika 42. Yote haya anafanya Rais Samia. Lakini mimi nataka niwaambie watu wa Singida, wanasema mti wenye matunda ndio unapigwa mawe. Rais wetu angekuwa hasemi, angekuwa anashangiliwa, tungejua hana kazi anafanya. Kwa sababu anafanya, Amemaliza hoja, ndio maana sasa wanaweweseka. Maana sasa hoja za kusema hazipo tena. Hata ila bandari linasemwa sana. Ndugu zangu, niwaambieni watu wa Singida, bandari amesema Mwigulu hapa, huwezi kuibeba kuondoka nayo. Sababu yale maji ametupa Mungu, si ndio? Hakuna siku tutachukizana na mwekezaji aondoke na nini na yale maji. Haitofika hiyo siku. Rais Samia ameanzia reli, ameipeleka Mwanza, ameipeleka Kigoma. Reli ile itakuwa inabeba mizigo. Sasa hiyo mizigo itapita wapi kama bandari haifanyi kazi? Kwa hiyo ili reli hii iwe na maana, lazima bandari yetu iwe inafanya kazi vizuri. Na ndugu zangu, amesema vizuri Mwigulu kama mchumi hapa kwamba ni mitazamo. Sisi wa Tanzania mshindani wetu mkubwa ni Mombasa, ni Beira na Lobito. Lakini sisi tumezungukwa na nchi 8. Tusipojipanga vizuri kwenye bandari, hakuna anayetaka mzigo wake uchelewe. Hakuna anayetaka mzigo wake uibiwe bandarini. Hakuna anayetaka atumie siku 5 kutoa mzigo mwezi. Sasa tukichelewa, wakaanza kwenda Mombasa, wakaenda Beira, wakaenda Durban, wakaenda Lobito, hii reli itakuwa ni white elephant, wanasema wazungu. Kwa sisi rais wetu, kwa sababu Mungu amemjalia, anaona mbali sana, anaona lazima bandari iwe ya kisasa. Ikishakuwa ya kisasa, maana yake ni nini? Wanyarwanda, wa Kongo, wa Burundi, wa Uganda, wote mizigo yao itapita Dar es Salaam. Ikipita Dar es Salaam tutapata pesa nyingi sana. Mnakumbuka rais wakati ameingia alicheza sinema ya Royal Tour. Alipocheza sinema, wapinzani wetu wakawa wanasema sasa rais naye anacheza sinema. Matokeo yake ni nini? Nenda Arusha na Moshi na Zanzibar, watalii wameongezeka mara 3 kwa sababu ameitangaza dunia. Kwa tuna rais mwenye maono makubwa sana. Sisi watu wa Singida tunampongeza sana rais. Watu wa Singida tunajivunia utendaji wake. Sikutaka kusema kwenye afya, sikutaka kusema kwenye elimu, sikutaka kusema, maana leo hii halmashauri zenu hizi watu hawalali kwa sababu miradi imemwagwa. Lakini kwa sababu niko Iramba, nataka niwaambie watu wa Iramba, na nia yangu sio kumwombea kura Mwigulu, wala sio nia yangu. Nataka kuwaambia mlichagua mbunge mzuri sana. Ningekuwa najua Kinyiramba ningesema, lakini bahati mbaya sijui. Nilitaka niwaambie hivi, watu wa Iramba, nataka kuona mnakuwa watu wa shukrani 2025. Na ili tujue nyie ni watu wa shukrani, nataka Mwigulu apite bila kupigwa. Mwafuate wazazi wenye watoto wao, mwambie hapana, Mwigulu anafaa.